Mwendelezo wa mkasa wa dada wa Magomeni Mapipa ambaye alikuwa anafanyiwa surprise na mpenzi wake Omari, ambaye anapatikana kule nchi za Kiarabu, nazungumzia Katari. Dada nipo naye hapa, nadhani siku ile itakuwa ilikata tu ghafla. Kidogo nilikuwa excited na lile tukio. Kwa hiyo baada hapo nikawasiliana na dada na nikamwomba afike hapa. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa tayari kufika ili tuweze kuongea. Mambo mzima?
Poa.
Nyumbani wazima?
Wazima.
Sawa. Dada haonekani sura kwa sababu nimeamua kumficha sura yake. Ukizingatia dada ni mjamzito, kwa hiyo nimeamua kumficha sura yake, ila anachotaka tu nijadili naye machache, ilikuwaje mimba ya Abdalla akatajwa Omari, Omari akatajwa Abdalla, katikati mambo kibao, kwa nini? Kwa hiyo tukio la kwanza nampigia brother kwa sababu yeye ndo aliniagiza nimuite. Nampigia kumwambia kwamba dada amefika eneo la tukio, alafu yeye ndo atanipa migo aedi nini natakiwa kufanya. Kwenye line ya simu huyu ni brother wetu Omari ambaye ipo nchini Katari. Ndo nampigia mpenzi wako hapa. Umesikia?
Ndio, habari.
Salama mkuu, habari yako?
Salama tu, sijui wewe.
Ah, salama. Habari za huko Katari?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda.
Ah, Mungu ni mwema kabisa, zatoka ule mchana.
Ah, mambo yanaenda.
Bana, nimefanikiwa kukutana na shemeji Amina na hapa nipo naye kwenye maabara mahusiano kwa sababu yeye mwenyewe aliniambia yupo tayari kufika hapa ili tulizungumze hili jambo.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimekifanya zaidi ni kuhakikisha tu kwamba haonekani.
Ah, okay. Ndio.
Ehe, kwa hiyo hapa nasikiliza go ahead yako kwamba nini natakiwa kufanya kwa sababu bado simu ninayo hapa na yeye mwenyewe yupo hapa anakusikia. Ingawa ameniambia tangu juzi ile hujampokelea simu yake wala kujibu message.
Ah, okay. Kitu kikubwa ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya ndugu mwandishi.
Asante sana.
Unafanya kazi nzuri, yani hauna mambo mengi, nimependa sana kazi yako.
Ndiyo, ndiyo.
Tukienda kwenye ishu ya mimba, mimi sina mambo mengi kama tulivyozungumza mchana.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Nadhani nilikuelezea kwa kina kwamba hivyo vizawadi zawadi kwangu sio shida.
Ndiyo, ndiyo.
Shida ni mtu a confess, nijue ukweli.
Ndiyo.
Je, ni mimba yangu au la? Unajua sisi ni wanaume, nadhani unaelewa namna gani huduma, mambo yanakuwa mengi kwenye utafutaji,
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa kabisa.
na inapofikia hatua kama hii, unaona unaelekea kupata familia kidogo, kama mtu mpambanaji, aso zako zinabidi ziongezeke, nadhani unafahamu.
Ndiyo, ndiyo. Nafahamu, nafahamu.
Sasa mimi ninachokihitaji toka kwake ni ya confess, aseme tu ukweli, mimba ni ya nani, aidha ni kama ni ya kwangu au ni kwa nini aliamua kunisingizia.
Ndiyo.
Yaani hivyo vitu viwili, ya confess, aidha mimba ni ya kwangu au ya mtu mwingine, hapo tu.
Basi hamna shida. Sasa sijui nikate simu au nifanyeje?
Ah, no, no, sikate simu, niwe namsikia live kabisa, nijue, yani sio na kona kona, hapo hapo niwe namsikia.
Hapo nataka maongezi yetu yote uyasikie.
Yeah, nahitaji maongezi yenu yote niyasikie hapo, tumsikie na yeye kwa upande wake, afu tuone tunafanyaje.
Sawa, basi mimi simu yako siikati naiweka hapa, utakuwa unasikia kila kitu.
Basi bila shaka nakushukuru sana.
Ah, dada, nadhani brother Omari umemsikia vizuri. Eh?
Unamsikia?
Sawa. Una kipi cha kumwambia labda? Maana anakusikia hapo na umelalamika tangu juzi hajajibu message wala kupokea simu.
Ndio.
Sawa, una kipi cha kusema sasa juu ya hili? Una ujauzito huo wa miezi 5. Ulimwambia wa kwake na akawa anahudumia, lakini siku ile juzi ulimtaja Abdalla. Kwanza tuanzie labda hapo, Abdalla huyu ni nani?
Sijui tungeachana hata na wewe Abdalla. Naweza tu nikaongea kuhusu swala la Omari tukayamaliza.
Ah, sasa hapa kikubwa anachotaka yeye kusikia labda ni ukweli zaidi. Sijui umenipata. Na hapa ni maabara. Maabara ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Kwa hiyo hapa hata sio jambo baya, lakini mimi kama ulivyoniomba kwamba bwana kaka, mimi nipo tayari kuongea mbele ya kamera, ila usinionyeshe sura. Mbona nimekukubalia sura ionekani.
Na sio kwamba ni muhimu sana mimi kukuposti au sio muhimu sana kukurekodi, ila tunafanya pia kwa ajili ya kuelimisha jamii, kwa sababu kuna wadada wengi wenye tabia kama zako au wenye ambao wanafanya kitu ambacho kama ulichokifanya wewe cha kumsingizia mimba mtu mmoja unamsingizia mwingine. Kwa hiyo kwa kuwa jamaa anakusikiliza hapo, simu yake ipo on, una kipi cha kumwambia? Anakusikia.
Lakini mimi nampenda sana Omari.
Unampenda Omari. Sawa. Ujauzito ni wa Omari au ni wa Abdalla? Ah. Eh?
Sikia kakangu nikwambie. Abdalla mimi ni mtu wangu toka muda mrefu. Na ndo mwenye ujauzito wangu.
Ndo mwenye ujauzito?
Ndio.
Hello brother. Hello? Ngoja kusikia, nahisi kama sijui alitoka. Hello? Hello?
Hello.
Nadhani umemsikia? Amesema ujauzito ni wa Abdalla.
Ndio.
Sawa, basi naomba uendelee kutulia ili tuendelee kumsikiliza, maana amesema huyu Abdalla ni mpenzi wake wa muda mrefu, kwa hiyo tuendelee kusikia labda.
Sawa, sawa, hamna shida.
Pole sana, pole sana. Najua inakuumiza ila pole sana.
Inaumiza, inaumiza ndio.
Pole sana kaka, pole sana.
Asante. Asante.
Sawa. Kwa hiyo huyu Abdalla una muda naye labda muda gani kwenye mahusiano? Au ni muda mrefu kama ulivyosema?
Ni muda mrefu kama mwaka.
Mwaka. Alafu huyo Omari
Tuna miezi kadhaa.
Ila bado hamjatimiza mwaka.
Yes.
Kwa hiyo kipindi ambacho anasafiri kwenda huko Katari ndio kipindi ambacho ulijigundua una ujauzito.
Ndio, nikamwambia kwamba ni ujauzito wake.
Ulimwambia una ujauzito wake, lakini ulikuwa unajua sio ujauzito wake.
Yes, nilikuwa najua.
Ulikuwa?
Nilikuwa najua ndio kwamba sio kwake.
Ulikuwa unajua kwamba sio kwake, ni wa Abdalla. Sasa kwa nini ulimpatia yeye? Labda sababu gani ambazo zilikufanya uhisi kwamba yeye anafaa kuwa baba wa huyo mtoto ingawa sio mimba yake?
Huduma zake na jinsi alivyokuwa ananikea, kwa ni njaa tu ndo zimesababisha.
Kwa hiyo Abdalla yeye anajishughulisha na nini labda ambacho kinamfanya ashindwe kuhudumia mimba yake halali?
Nikaajiriwa yeye.
Huyo Abdalla kaajiriwa kufanya kazi gani?
Kiwandani.
Kiwandani. Da. Kwa hiyo una lipi la kusema labda kwa brother huyo ambaye ni mpenzi wako na alikuwa tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako na kwa ajili ya mimba yako?
Anisamehe kwa yote aliyomkosea.
Akusamehe, si ndio? Pole sana dada yangu. Ila nikushauri tu katika maisha, penda kuwa mkweli. Ukweli unamweka mtu huru kuliko uongo. Ni kushauri tu, sio kwa nia mbaya dada yangu. Brother. Brother.
Naam.
Dada kama ulivyomsikia ameongea kila kitu kwamba huyu Abdalla ni mpenzi wake wa muda mrefu, ana kama mwaka ni mahusiano yao. Lakini wewe anasema bado hamjatimiza mwaka. Na kitu ambacho kilimfanya yeye labda akupatie wewe ujauzito ni kutokana na huduma zako nzuri kwake, kwa alihisi kwamba mimba yake itaishi vizuri na mtoto wake akizaliwa ataishi vizuri.
Astaghfirullah.
Ndio.
Sijui niseme vipi. Sijui niseme vipi.
Pole sana. Pole sana baba.
Umesikia Ivan?
Ndio.
Sawa, mimi labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nadhani yani sijui niseme vipi, ila siwezi kuelezea maumivu ambayo napitia. Nimefanya kila kitu kwa ajili ya huyo mwanamke kama nilivyokuelezea ambapo tumeongea mchana, na nimekutumia evidence mbalimbali, miamala ambayo nilikuwa nafanya. Can you imagine hiyo miamala ambayo nilikuwa namtumia mwanamke, abaizeni unakuta mimba sio yako.
Brother, pole sana brother. Brother, unajua samahani. Pole sana brother wangu, pole sana, pole brother. Pole. Ila hapa nadhani tupo mbele.
Hata familia yangu naiambia vipi?
Mwanzoni walinishauri mimba sio yangu, like serious this time nawarudia vipi, na nilikuwa mbishi nikiamini hayo maneno ambayo aliniambia huyo mwanamke. Mwanamke ni nyoka kwangu,
Ah, usiseme hivyo brother, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
ni nyoka. Mimba nahudumia, muulize ni miezi mingapi until this time.
Brother, wewe huko umesema unafanya kazi ya mkataba, si ndio?
Of course nafanya kazi ya mkataba na yani nafanya kazi na some, yani sijui nisemeje, la nilifanya vitu vingi kwa ajili ya huyo mwanamke, nilisacrifice vitu vingi.
Omari, please.
Assume familia yangu nilikuwa naenda against them, yani bro, I'm tired.
Brother, brother,
I'm tired, brother. I'm tired.
brother. Sasa mimi naona hapa tusiendelee kulia mbele ya kamera maana tunarekodi, kwa hiyo inakuwa haipendezi brother. Sasa nadhani tungetoa tu conclusion ya hili jambo ili nijue kwamba nini sasa kinatakiwa kuendelea kufanyika. Ili kama baada ya hapo ndo tuongee, maana hapa tupo mbele ya kamera, kwa hiyo kulia inakuwa sio vizuri, kwa sababu mimi lengo la kuchukua hii content nisingeweza kuchukua labda, ila kuwaelimisha watu wengine pia kujua watu wanayopitia.
Labda nikwambie kitu kimoja, wewe ni mwanaume unaelewa hustles, namna gani mwanamke anahitaji kuhudumiwa, na iko ndo kitu ambacho nilikuwa najitahidi kwa huyo mwanamke. Ni kitu gani ambacho amekosa? It's better angenidanganya kwenye mapenzi. Mimba bro, real damu yangu nahudumia, najua damu yangu, kumbe mimba sio yangu. As long as mimi niliamua kumhudumia, na hata hiyo zawadi ilikuwa ni kwa sababu yake, sitojali mambo mengine. Hiyo zawadi mpe, mpe, hamna shida, ila mimi na yeye hatuwezi tena kuwa kama zamani, na penzi ndo limeisha hapa.
Ah, sasa brother, hapo labda ungeongea naye kidogo, hebu jaribu kuongea naye kidogo.
Next time bro,
Ungeongea naye kidogo ili hayo maneno ayasikie yeye mwenyewe. Sasa hapo maana nakuwa nayasikia mimi. Ingawa nimeweka loudspeaker.
mpe simu.
Ongea naye, ongea naye, ongea naye.
Yes. Yes, sir.
Sogeza kwenye mic hapo.
Hello?
Means kwamba mimba sio yangu. Unajua namna gani nimeenda tofauti na wazazi wangu walivyokuwa wananiambia mimba sio yangu. This time una confess, unathibitisha mimba sio yangu.
Omari,
No, hakuna kusamehe. We ni muongo, ni mwanamke fulani nyoka. Bora watu wangesema mapema kipindi mimba ndo kwanza changa. This time mimba imeshaanza kukua.
ndio maana nikaomba unisamehe.
Mimi nitakuona vipi tena kwenye ninakuchukulia mwanamke gani tena? Sikia, hiyo zawadi kama niliweza kuhudumia mimba na wakati sio yangu, hizo zawadi zingine zote sio simu tu, kuna zawadi zingine kibao zinafuata. Wewe chukua, mimi nimeachilia, mimba sio yangu, ila simu akupatie, na kuna zawadi zingine pia atakupatia. Mimi asante, ila mimi na wewe mapenzi basi tena, yani hatuwezi date mimi na wewe tena, it's over mimi na wewe. Mpe simu, mpe simu, mpe simu, mpe simu mwandishi, mpe simu.
Omari,
No, hakuna cha Omari, hakuna cha Omari.
Brother.
Yes, salo.
Ndio. Kwa hiyo
Mpatie simu, mpatie simu.
dada, simu hii hapa.
Kuna zawadi zingine pia zinakuja, nadhani mpatie. Hivyo ni vitu vidogo ambavyo vinapita. Mpatie simu, mpatie zawadi nyingine ambazo nilikuahidi mchana. Like nimeamua kumsamehe, ila mimi na yeye mapenzi basi tena.
Yaani dada ndio unachukua simu unakuwa mkavu hivyo unashindwa kumwomba hata samahani. Au hujapoteza hamna au hamna ulichopoteza. Asikie hapa nimemute. Au hauna ulichopoteza. Jaribu kumwomba samahani na muunmute, jaribu kumwomba samahani.
si unaona hataki hata kunielewa sasa,
Umekosea lakini bado unastahili kupewa nafasi ya pili. Huyu hapa ongea na nimemunmute hapa, ongea naye.
anielewi. Omari,
Mimi na wewe hatuwezi kuongea kitu chochote, yaani kitu chochote, usinipigie, usinitafute. Huu ndio yani like, yani ni fanya ni kama kurasa ambao umefungua kwenye kitabu hapo hapo umeifunika. Mimi na wewe ni it's over, yani mimi na wewe basi.
Omari please, nilikuwa naomba hata nafasi ya mwisho kunisikiliza basi.
No, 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 siwezi hata kukusikiliza. Kama uliweza kumdanganya mimba, hapo utaniambia kitu gani kipya na cha ukweli? Mimi na wewe basi, hakuna mapenzi tena kati yetu.
Dada, Don't cry, don't cry in the laboratory. Don't cry. Brother, mimi nitakupigia.
Hamna shida.
Dada, kitu ulichofanya umekosea, na hayo siku zote ndo malipo ya usaliti. Na uliofanya wewe sio usaliti tu, umefanya pia utapeli, wizi na ujambazi, kwa sababu haiwezekani mimba ya mtu A unaenda kumpa mtu B. Don't cry. Don't cry. This is laboratory. So don't cry in the laboratory. Inatosha. Nadhani maongezi mengine mtaweza kuongea nyinyi wenyewe. Simu ameniambia nikupatie hiyo hapo, na amesema kuna vitu vingine aliviagiza vinatokea Dubai, nikivipokea nitakuletea, nitakurequestia, vitafika kwenu nyumbani kwenu. Zaidi zaidi mimi nikushukuru tu kwa sababu nilihitaji ufike ili pia tuwaelimishe na watu wengine. Hiki unachokipitia wewe, kuna wadada wengi wanafanya hizi tabia za kuwabebesha watu mimba, watu ambao hawahusiki. Kwa hiyo nakushukuru sana dada yangu, na kama utaona video hii sehemu yote nisamehe, na ndio maana sijakuonesha sura, lakini kitu ulichokifanya umekosea sana sana sana. Omari ni mfano wa mwanaume shujaa, mwanaume wa mwaka ambaye amehudumia kipindi chote cha miezi 5 mimba isiyokuwa yake. Abdalla anatamba tu. Bwana mtazamaji, hii ni maabara ya mahusiano. Kwa hapa na yani bado nipo na dada naendelea kuzungumza naye, lakini hiki ndo kilichojiri. Na huyu brother wetu yupo nchini Katari, ni mpambanaji wa usiku na mchana, lengo kuhakikisha mpenzi wake anaishi maisha mazuri, lakini hiki ndo alicholipwa. Mimi naitwa Ivan 17.